Paul alikuwa ni mtu wa mwishoni kabisa kati ya watu wengi waliowahi kutumia mapafu ya chuma. Stori yetu leo ni mapafu ya chuma. Ugonjwa wa polio ni ugonjwa wa kupooza, na Paul alipooza maisha yake yote. Zaidi ya miaka 70 amekuwa ndani ya mapafu ya chuma. Huyu ni miongoni mwa watu wa mwishoni kabisa waliochomolewa mapafu ya chuma mwaka 2024. Kutoka mwaka 1952, kiangazi kimoja ambapo kulikuwa kuna joto kali la viwango la centigrade 38 katika mazingira hayo. Baridi haikuwepo kabisa, hali nzuri ikiwa imetapakaa katika jimbo hilo. Mabwawa yote yalitangazwa kufungwa, sinema zote zilitangazwa kufungwa, baa zote zilitangazwa kufungwa, kila maeneo kulihitajika kufungwa, hakuna sehemu ilitakiwa kuwa wazi. Makanisa na huduma za kiroho zote zilifungwa, miji, barabara zilianza kupuliziwa dawa ya kuua wadudu, maafisa afya wakijua kwamba ni ugonjwa wa kuambukizwa na unaosambazwa na viumbe ambavyo vinaitwa vector. Kwa hiyo vector control, wale ambao ni maafisa afya walikuwa wakipuliza dawa mji baada ya mji, kitongoji baada ya kitongoji, na kwa kadri ya majira haya ya joto yalipokuwa yakiendelea katika maeneo haya, ndipo visa vya polio vilivyoongezeka zaidi katika kila eneo. Now, sasa tuzungumze habari ya Paul ambaye alikuwa anaishi katika kijiji cha Dallas. Mvulana huyu mwenye miaka 6, Paul Alexander, akicheza nje, kwa ghafla akifurahia mvua iliyokuwa ikinyesha kwa wakati huo, mazingira hayo, wakati huo wa joto. Alianza kusikia maumivu makali katika shingo, mara kuto kujisikia vizuri, mara maumivu ya kichwa katika maeneo yake mbalimbali ya kichwa yakigonga usoni, kukigonga. Akaacha viatu vyake kwenye matope na kukimbia jikoni ambako huko alikutana na mama yake. Lakini kwa sababu alibamiza mlango kwa nguvu, mama yake alimkunjia sura sana na kutaka atoke mara moja. Paul akatoka mbio, akarudi tena kuchukua viatu vyake akifikiri amemkwaza mama yake kwa kuto kurudi na viatu vyake. Lakini alipoingia tu ndani, mama yake alimwambia, kimbia, nenda kalale, sitaki kukuona hapa. Alipoenda kulala chumbani kwake, mama yake alimfuata huko na kumwambia, nenda ukalale kwenye chumba changu. Homa yake iliendelea kupanda na maumivu makali yaliendelea kumpata katika mwili wake. Ndipo mama yake alipiga simu kwa daktari wao na kumleta daktari katika nyumba. Daktari akasema, sasa huu ni ugonjwa wa polio kwa sababu unamsikia mtoto anakohoa, anaonekana ana maumivu makali kwenye koo, anaonekana hawezi kuongea, anaonekana hawezi kupumua vizuri, na hivyo mapafu yake yanaonekana kutokuwa na haweni, lakini hawezi akapata msaada sehemu yoyote kwa sababu kule hospitali kuna wagonjwa wengi na mahodi yamejaa sana. Kwa hivyo hawezi kwenda kokote. Mwanangu anaumwa koo, hawezi kuongea, anakohoa kwa shida, ana maumivu makali, unaniambiaje kwamba anaweza kutibiwa akiwa nyumbani? Daktari alimletea dawa aendelee kumeza, lakini hata hivyo haikuwa msaada kwa mtoto huyu. Wauguzi waliofunzwa vizuri na madaktari waliofunzwa vizuri kwenye hodi maalum ya polio huko hospitali ya Portland ndiko ambako mama huyu alimchukua mtoto ampeleke kule, kinyume na kauli ya daktari wake ambaye alikuwa amemweleza mtoto akae nyumbani. Wagonjwa wote walikuwa wametapakaa kila maeneo ya hodi hilo. Paul alimshika mkono mwanae ili waendelee kusubiri huduma katika hospitali ya Portland. Hatimaye mgonjwa huyu alichukuliwa na madaktari na kuangaliwa kwa namna ambavyo mapafu yake yameathirika. Daktari alisema wazi kwamba huyu mgonjwa uliyemleta sasa hivi alikuwa amefaa awe amekufa tayari. Hali ya mapafu yake imeshakwisha na hivyo hawezi tena kuendelea kupumulia mapafu yake. Hivyo tunatakiwa tumfanyie surgery, operation ya trachea ambayo itakuwa ni ya dharura ya kufyonza uchafu wote ambao umegandamana baada ya mapafu kupooza, na hivyo tu ndio anaweza kuendelea kuishi. Siku tatu baadaye Paul aliamka, mwili wake wote ukiwa umewekwa mashine kubwa kama pipa. Anasikia sauti za filimbi kila anapopumua, hawezi kuzungumza, hawezi kukohoa, hawezi kuona, hawezi kufanya jambo lolote, ila tu yuko hai. Yeye binafsi alifikiri amekufa. Mwili wake ulikuwa umetapakaa makamasi, umetapakaa uchafu unaotoka kwa njia ya haja ndogo na haja kubwa. Hali yake ilikuwa mbaya.
Alipopata uwezo wa kutazama, aliona na kuona miili mingi imefungwa pipa kama yeye, ikiwa imetokea watu wakiwa wanaona peke yake, vichwa tu ndivyo vinavyoonekana kwa mbele. Na kwa huzuni kubwa anawaona watu wengi waliokuwa wamevaa sare nyeupe na kofia nyeupe wakizunguka katika maeneo hayo, katika safu mbalimbali za mapipa hayo, ambapo mapipa hayo, rafiki yangu, ndiyo mapafu ya chuma yenyewe. Miezi 18 ilikuwa imekaa pale, mapafu yakiwa yanatumika mapafu ya chuma. Mtu asiyeweza kuzungumza chochote baada ya sajari ya trachea, alikuwa hawezi tena, sajari ya koo ndio trachea yenyewe, akiwa hawezi tena kufanya lolote, akiwa na maumivu makali, amelala kwa muda mrefu, akiwa ni mchafu, uchafu uliokithiri. Wazazi wake walikuwa wanakuja kumuona kwa muda na kwa muda huu, na akiwa wamechoka sana, kuja kumuona kila wakati. Ni ugonjwa ambao yeye Paul ameshakuwa mzigo, amekuwa mzigo. Sio wauguzi, sio marafiki wadogo aliokuwa nao, sio marafiki na wazazi wao, sio wazazi wake, wote walikuwa wamechoka tayari. Yeye na wengine waliokuwa wakicheza zamani, waliokuwa wamejaribu kuwasiliana zamani, walikuwa wanaona sasa ni wakati wa kumwacha peke yake. Alipokuwa akigeuka kidogo, alisikia Paul, alisikia madaktari wakizungumza, lakini kila wakizungumza walikuwa hawazungumzi chochote ila kifo. Kwa bahati nzuri, Paul alifanikiwa kupona maambukizi ya awali, kupona maambukizi, lakini mapafu yake yalikuwa bado yamepooza. Kile ambacho mapafu hayo hayakuweza kufanya ni kitu ambacho ni kuacha mapafu hayo ya chuma na kwenda kwenye mapafu yake ya awali. Kwa hiyo alikuwa amevalishwa kitu kutoka shingoni mpaka kwenda chini, akiwa akijisaidia humo humo. Madaktari walikuwa wakitafuta muda kwenda kulifungua pipa hilo na kumsafisha uchafu wake wote uliokuwa umejaa humo ndani. Mota zilikuwa zimeizunguka pipa hiyo ili kushinikiza hali ya juu wakati ikihitajika na kushinikiza hali ya chini ya hewa wakati ikihitajika. Na hiyo ndiyo hali ambapo Paul aliwaona umuhimu wa madaktari na alifurahia sana uwepo wao, kwa sababu bila wao kuja kuconnect au kudisconnect wakati wakimbadilisha alikuwa anakufa. Walimuomba kwa upendo kwamba zuia pumzi, tunafungua mapafu. Sasa achia pumzi, tumeshakusafisha, tunayafunga mapafu. Kitu kimoja tu ambacho Paul anakumbuka mpaka wakati huu kuhusu lile hodi ambalo amekaa kwa miezi 18 ni kusikia madaktari wakiongea juu yake walipopita kwenye sehemu ambazo zina pampu hewa yake. Walisema huyu anatakiwa kufa leo, hatakiwi kuishi, kesho hatakiwi kuamka. Na Paul akiwa amekasirika, ni kichwa tu ndo kinafanya kazi. Part 2.